Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Karibu mtazamaji wa PMTV Habari, ikiwa ni Machi 26, 2024, tunakutana katika taarifa zetu mbalimbali za habari. Mimi naitwa Juma Idi, lakini tu nikwambie mchongo mzima ni kwamba hivi sasa watu wanaendesha ndinga, lakini pia wanajizolea fedha taslim kila siku, kila kukicha. Kutoka wapi? Kupitia PMBet. Jisajili hivi sasa, ingia www.pmbet.co.tz na baada hapo nenda katika eneo la kasino, weka shilingi 500 yako, spini moja tu inakuingiza katika draw ya kuweza kujishindia magari pamoja na fedha taslimu. Magari gani? Unajua Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Unaweza kujipatia magari hayo, si wakati wa kuanza kutamani magari ya wenzako, lift kutoka kwa wenzako. PMBet wanakupa gari kwa shilingi 500 tu kila siku, zawadi hizo zinatoka. Na hii leo bwana, wadau mbalimbali wa kisiasa, wadau wa elimu, wa maprofesa, lakini wadau wa afya pamoja na wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamezungumzia vitu vingi sana kama masuala ya kisiasa, diplomasia, haki jinai, wamezungumzia masuala ya elimu, wamezungumzia masuala ya uchumi. Na wadau hawa katika tathmini yao walikuwa wakiweka mijadala, lakini pia wakiangalia yale ambayo mama ameweza kuyavuka na yapi ambayo anaweza kuyatarajia zaidi baada ya miaka hii mitatu. Wadau hao watafafanua zaidi kile ambacho wamekwenda kujadili. Twende basi tuwasikilize. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Didi.
Kwa majina naitwa Dr. Dennis Muchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa Freda na ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi na kijamii, kitaifa na kimataifa. Ni kongamano la miaka mitatu ya mafanikio au safari ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na kongamano limejikita katika kuangalia miaka mitatu ya Dr. Samia, wapi tulikotoka, wapi tuliko na wapi tunakokwenda. Kwa hiyo ziko mada ambazo zimeandaliwa na tayari wawasilishaji wanaendelea kutoa mada hizo, ambazo labda kwa kutaja chache ni kwamba binafsi mimi Dr. Dennis Muchunguzi nimezungumzia siasa na demokrasia, lakini Profesa Samuel Wangwe amegusia uchumi na Bi Shebe ambaye ni mwenyekiti wa TAMWA na ni mwandishi wa Clouds Media amegusia mambo ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na ndugu Mjengwa amegusia masuala ya elimu. Lakini tunaendelea pia na Balozi John Ulanga ambaye anagusia masuala ya diplomasia ya uchumi na wengine wataendelea kutoa mada za namna hiyo. Kwa ujumla ni kwamba tunaangalia mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa upande kwa mfano wa elimu tumeona kabisa kwamba miaka mitatu imekuwa ya mafanikio makubwa sana katika elimu zote kuanzia chekechea kuja msingi kwenda sekondari na kwenda mpaka elimu za juu na elimu za ufundi. Wengi wamegusia swala zima la watoto wa kike ambao walikuwa wakikatizwa masomo yao kutokana na masuala ya matatizo mengine kuweza kuendelea na masomo katika formal na informal kind of education. Wameongelea mitaala, umeona kombi zinaongezeka katika vidato vya juu na masuala mengine, lakini vyumba vya madarasa na mambo mengine pale alipotumia hela za COVID-19. Kwa upande wa uchumi wameongelea, Profesa wangu amegusia hiyo, na kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi watu wamechangia kwamba rais amekuwa na mstari wa mbele katika kuhakikisha masuala ya mazingira na tabia nchi yanapewa kipaumbele, na amemweka mpaka mshauri wa mambo ya tabia nchi katika ofisi yake Ikulu anayemshauri katika eneo hilo. Na upande wa siasa nimeeleza kabisa siasa na demokrasia pale alipoingia madarakani mwaka 2021, hali ya siasa ilivyokuwa na hali ya siasa ilivyo sasa. Tumepiga hatua kubwa, mikutano ya hadhara imefunguliwa, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kukusanyika Na waliokuwa wamekimbia nchi kwa sababu ya siasa wamerudi. Tumekuwa na sheria mbili, sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa zimekwisha na Bunge. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Hakuna sababu ya chama chochote kile cha siasa kushiriki uchaguzi huo kwa sababu sheria ziko vizuri, na wote kama tunavyofahamu, baada ya 25 kwa mujibu wa makubaliano kati ya vyama vya siasa na wadau wa siasa na serikali, tutakwenda kwenye katiba mpya, katika mchakato wa katiba mpya baada ya 25 ambao utatupeleka pale na utatujengea msingi mzuri sana wa demokrasia. Kwa hiyo kwa ujumla ni mafanikio makubwa sana ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tunasema big up Dr. Samia, you have achieved. There are challenges, yes, kama zile anazoibua Mheshimiwa Paul Makonda anapokwenda kule, lakini pia tumependekeza ni mifumo gani serikali inaweza kufanya katika kuongezea ujuzi na uelewa zaidi watu wa wilayani, mikoani na nini, na coordination na wizara katika kutatua hizi changamoto ambazo Mheshimiwa Paul Makonda anaziibua ili ziweze kupungua na baadaye ziwe hazipo. Rais mwenyewe atakuwa akisikiliza shida za watu mara moja kwa mwezi kama alivyosema kule Lumumba, na itamuongezea pia yeye nafasi ya kuweza kujua kipi kifanyike katika kukuza zaidi uelewa wazidi na kuendelea kutatua changamoto zinazokabili Watanzania. Kwa ujumla amekuwa forefront, yuko tayari kwa kututumikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante sana mama, umeachieve miaka mitatu, tunakutakia mingine miwili na kura zikitosha kwenye chama chako 25, tunakutakia mingine mitano mpaka 30. Taifa unaliongeza vizuri, amani, umoja, muungano na mshikamano wetu unakwenda vizuri kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kimataifa tumepaa ya kutosha, tunashirikiana na wenzetu vizuri na kila kitu kinakwenda salama.
Tukiangalia kwenye upande wa sera, lakini katika halmashauri kwa watendaji, imeonekana dhahiri kuna baadhi tu ya watendaji kutotoa go ahead kwa watu wakiibua ya hoja mbalimbali au matukio, zile changamoto, unakuta mtu anafukuzwa kazi, anaondolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Sera inasemaje kwa hao watendaji katika kuhakikisha kwamba wanaibua mambo ambayo yanaweza kusaidia katika nchi, hasa kumuendeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anayoyafanya, sembuse tu anapofanya kazi hiyo Paul Makonda akiwa kwenye ziara zake?
Sera zipo, sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo. Kama nilivyoeleza, tatizo tunaloliface ni kule kuwashumu kwamba tukikuteua leo wewe kuwa mkuu wa wilaya, tukikuteua wewe leo kuwa mkurugenzi, tayari umejua ukurugenzi na ukuu wa wilaya unakwenda namna gani. Zamani tulikuwa na chuo chetu cha Kivukoni. Mimi nilipokwenda form 5 nilikuta mwalimu mkuu hayupo. Amekwenda Kivukoni miezi 9 kupikwa namna ya kuendesha shule ya sekondari pamoja na digrii yake aliyokuwa nayo. Aliporudi second master naye akaenda Kivukoni. Tulikuwa na kozi kule Mzumbe IDM zinaitwa Chief Executive, kwenda kupikwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa mipango, diwani na mtu mwingine, kwamba namna gani unaweza kufanya mambo na kutatua changamoto. Haiji automatically by being appointed kwamba tumekuteua leo tayari inakuja kichwani. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuunde utaratibu na mifumo itakayoongezea uwezo wa namna ya mifumo ya conflict solving na problem solving katika level za wilaya, level za kata, level za vijiji, ili mambo mengi yawe yanapata utatuzi katika namna hiyo. Ni swala la uelewa, na wakuu wetu wa wilaya na makatibu wa wilaya na wakurugenzi wanafanya kazi vizuri. Ni swala kwamba wakijengewa uwezo huo wataweza kutatua changamoto hizo.
Tulichodhamiria ni kuleta mjadala wa kitaifa kuweza kuzungumzia changamoto na mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 3 ambacho yuko Ikulu. Yapo mambo ambayo amefanya vizuri sana, amefanya vizuri kwa namna gani, wapo wataalamu wameweza kutueleza amefanya vizuri kwa namna gani, lakini namna pia ya kuyafanya yawe vizuri zaidi au yaendelee kubaki hapo hapo. Lakini pia yapo maeneo ambayo tunataka tufanye tafakuri na njia namna gani ya kuondoka. Kuna hayo maeneo ambayo tumekwama, kuna maeneo mengine hatujafanya vizuri. Kwa hiyo tunapokutana na wataalamu na wenyewe wanaweza kuyaeleza hayo maeneo na kutoa ushauri namna gani tuende vizuri zaidi, kwa sababu Watanzania wote wanahitaji maisha mazuri, na maisha mazuri hayawezi kupatikana bila ushirikiano. Viongozi ambao wako madarakani hawajajiweka wenyewe, wamewekwa na wananchi, na ndio maana kunapokuwa na mijadala kama hii inakuwa inashirikisha kati ya wananchi na serikali. Kwa hiyo serikali inapata kusikia kutoka kwa wananchi, inapata kusikia kutoka kwa wataalamu yale maeneo ambayo pengine hawajaweza kuyawekea nguvu, wakawekea nguvu, na mwisho wa siku maisha yakawa bora zaidi na Tanzania yetu ikaendelea kuwa imara zaidi.
Katika miaka mitatu hii DCPC imeangalia maeneo gani ambayo unajua haya Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa nguvu zote tofauti na awali?
Ukiangalia haswa sekta ya kilimo, hata ukimsikiliza Profesa Wangwe anasema kilimo kinategemewa na 65% ya Watanzania. Manake Mheshimiwa Rais Na watendaji wote, nguvu kubwa iko hapo. Ukiangalia sasa hivi kuna mradi wa BBT. Tunachukua vijana wamepelekwa kufanya kilimo, lakini kilimo chenye manufaa, wamesaidiwa kuanzia mtaji, utaalam, mbegu, shamba na pia kutafutiwa soko. Kwa hiyo eneo hili kama unavyosema uchumi unakuwa, lakini unajikuta kwamba unawaacha watu wengi, lakini kwa sababu amewekeza kwenye, sasa hivi ameanza kuwekeza kwenye elimu, kwenye kilimo, maana yake kwamba tutakuwa na uchumi imara zaidi wakati ujao. Lakini eneo la pili ni elimu. Umeona, umesikia pale takwimu wakati anaingia madarakani 21 udahili ulikuwa hujafika hata 10,000, lakini sasa uko 17,000 na tunaona vyuo mbalimbali vinaendelea kujengwa, kuimarishwa. Lakini eneo jingine pia, eneo la tatu ni sekta ya afya. Ukitaka kuangalia sasa hivi karibia kila, kama sio kata ina zahanati, kama sio wilaya ina hospitali, na sio hospitali tu, ina vifaa vya kisasa. Tunasikia kuna MRI, kuna CT-scan imekwenda kule, lakini pia teknolojia sasa hivi hata ukiwa wilayani madaktari wanaweza kufanya matibabu kwa kupitia mtandao. Daktari mkuu anaweza kuwa Muhimbili, wao wakawa kule wakaendelea kuwasiliana, operation au matibabu yoyote yanaendelea. Hayo matatu ukianza kuyaangalia ni yana manufaa au yana matokeo chanya kwa maisha ya Mtanzania. Mtanzania yule alikuwa ambaye anatoka Lindi anakuja Dar es Salaam ili apate matibabu, sasa anaweza akapata akiwa kwake. Maana yake ataepuka gharama za kuja Dar es Salaam moja, lakini atabaki na familia yake pale pale na ataendelea kufanya shughuli zake za uzalishaji, kwa sababu atakuwa na uwezo ama kwenda hospitali ama kwenda kumuona mgonjwa wake na kurudi na kuendelea na shughuli, tofauti na angesafiri. Lakini hata kwenye sekta ya elimu, kwa unajikuta kwamba sasa wanafunzi wa eneo moja ni lazima waende umbali mrefu kwenye eneo jingine ambao kuna shule bora, lakini sasa shule zimekwenda maeneo ya kwao na vifaa. Maanake kwamba haya maeneo yote yanaleta moja kwa moja matokeo chanya kwa Mtanzania. Inawezekana, ndio maana kwenye mjadala, inawezekana kwamba matokeo tunayohitaji yasiwe kwa miaka mitatu, lakini angalau njia au alama tunaanza kuona kwamba safari imeanza, na safari ambayo sio tu imeanza, tunaona kuna mwanga mbele.